Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na Sema na Citizen kwa hivi sasa alipo rais wetu Daktari William Samoei Ruto amekuwa miongoni mwa wale ambao wamefungua rasmi lile jengo almaarufu Bunge Towers, ambapo na ofisi za viongozi wetu kutekeleza majukumu yao hapo ndani na shughuli zao kuenda kama kawaida. Hivyo basi ni picha ambayo kidogo inatupiga chenga kwa sababu ya angavu iliyo kule. Kwa hiyo angavu ikiimarika, tutakwenda kule tuweze kumsikia rais anasemaje kuhusiana na ufunguliwaji wa jengo hilo rasmi siku hii ya leo baada ya miaka mingi ya kusubiriwa. Lakini mbali na mtazamaji, nataka tuelekee pale alipo mwenzangu Francis Mtalaki, ambapo tumeweza kuona kanda za video katika mitandao ya kijamii kwamba kwa sasa hivi vijana barabarani wanatembea, wanapora simu, wanafanya hiki na kile. Ni kama ambaye hawana hofu ya kukamatwa na maafisa wa usalama ama hawaogopi chochote kile. Lakini jana pia vile vile takriban 140 wakakamatwa. Swali ni je, hawa waliokamatwa ni miongoni mwa wale ambao walinaswa na kamera za video ama hawa 140 ni tofauti kabisa na bado yale magenge yanasakwa?
Naam, Rashid, ni kweli kabisa kumekuwa na baadhi ya matukio ya utovu wa usalama hasa kisiwani Mombasa, vijana wakinasa na kamera za CCTV kisiwani Mombasa wakitekeleza uhalifu. Na kufikia jana, taarifa ambazo tulikuwa tumepokea ni kwamba vijana 140 walikuwa wametiwa mbaroni na maafisa wa polisi, ikihusisha makundi 10 hivi ya magenge, lakini tunaarifiwa kwamba idadi hiyo imeongezeka, manake msako unaoendeleshwa na vikosi vya usalama kisiwani Mombasa usiku kucha wamekuwa wakiendeleza operesheni katika maeneo haya ya kisiwa, eneo la Mvita pamoja na maeneo ya Kisauni, ambapo pia baadhi ya vijana walikamatwa. Hapa niko na kamishna wa kaunti ya Mombasa Bwana Mohamed Nur, labda utueleze kufikia jana hawa vijana ambao walinaswa kwenye kamera za CCTV ndio wale ambao mmekamata, na kufikia sasa msako umefikia wapi?
Ningependa tu kusema kwamba tumeweza kufanya operation katika Mombasa County, especially CBD. Katika eneo hizo tumeweza kushika vijana adults peke yake 140 na vijana wadogo 10, yote inakuwa 150. Na hiyo operation tunalenga hasa wale wanasumbua watu katikati ya jiji la Mombasa, na tumeweza kuwanasa wote, na saa hii watafikishwa kotini leo, watastakiwa, na wale walihusika pia wako kwa hiyo group ambayo waliweza kuiba ile mtu akitoka katika Quickmart supermarket. Na tumesema lazima tuwakamate wote. Yeah.
Jana usiku mlikamata wangapi?
Kufikia jana usiku tumekamata watu 177. 27 tulikamata area za Kisauni, walikamata vijana 27 na watu waliweza kupata bangi kilo 1 pia kutoka hizo eneo. Na tumesema hiyo msako na hiyo operation itaendelea mpaka tuhakikishe kwamba mji wa Mombasa iko salama kabisa, na ya kwamba hii miji tatizo kubwa ni kwamba tumekuwa na watu wanakuja kula chakula bure. Mtu anapata breakfast, anapata chai ya saa 4, anapata lunch, anapata chai ya saa 10, anapata supper saa 10 na saa 10:30, na chai ya saa 10 amekunywa saa 10. Na tumesema hiyo imefanya watu kuwa lazy. Watu wanakuja mijini wanapata chakula ya bure, tena wanarudi kulala kwa mabaranda za watu. Na tumesema hiyo vitu imeattract watu kutoka mbali, inaleta watu kutoka Kilifi, inaleta watu kutoka Kwale, na tumesema hatuwezi kubali hiyo mambo iendelee. Na tumeongea na wale wanapatiana chakula, walikuwa na nia mzuri ya kupatiana chakula Mombasa Cement, na nia yao ilikuwa kusaidia wale watu wajiwezi, lakini hiyo mpango yao imeingiliwa na wakora katikati, ambayo wamepata chakula za bure na wanataka kuchukua hiyo nafasi baada ya kushiba na wako sawa, wanaenda kuvamia watu, na ni CBD na tuko 21 century. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo kuendelea katika Mombasa town. Kama serikali tumeikataa, tumeongea na watu wa county government, tumeshirikiana jana na tumeweza kufanya operation pamoja.
Ukiangalia ni vijana hawa ni wadogo sana, wengine wao wanapaswa kuwa kwenye masomo. Inatoa taswira ya aina gani hasa kwa mzazi na pia juhudi za serikali katika masuala ya kuhakikisha kwamba the transition level imeweza kufikia kiwango ambacho serikali inataka cha 100%?
Sana sana hizi visa hutokea wakati tuko school holiday, wakati wako vijana wako nyumbani, na tumesema hao vijana wadogo lazima wengine wao wazazi wamewachilia hao. Si kila mzazi, lakini kuna wazazi ambao hawajui watoto wao wako wapi. Watoto wengi wadogo wanaenda kukaa kwa hizi madens, wanakula mogoka usiku mzima, Baada ya kutoka hapo wanaenda kuvamia watu, kuumiza. Na tumeomba wazazi wachukue jukumu kubwa kuchunga watoto yao. Sisi tumesema kama mzazi ameshindwa kufunza mtoto yake, walisema mtoto atafunzwa na ulimwengu. So wajue huko nje kuna serikali, kuna sheria, na hatutakubali ukosefu wa nidhamu ama ukosefu wa usalama uendelee, na inafanywa na watoto wadogo, hatutakubali hiyo.
Baadhi ya wafanyabiashara pia wamezua hofu kutokana na haya matukio. Hakikisho lao kwa wafanyabiashara hasa waliokaa hapa katika kisiwa cha Mombasa na pia katika mitaa mbalimbali, manake baadhi yao wamevamiwa, sahihi hawana pa kwenda.
Ningependa tu kuhimiza kwamba, kuambia kwamba kama serikali tutahakikisha kwamba kuna usalama ya kutosha, kuna police on patrol. Tunafanya na watu ya county government, inspectorate department kuondoa hata wale street families from the road, kuensure wale wanakuja kwa town hii, mtu akikuja kununua kitu anakuja kununua bila uoga wote, ule anauza bila, anafungua wakati wanataka. Hata tungependa tukue na 24 hour economy, yani kwa sababu hapa sana sana watu wengi hufanya shopping jioni mpaka usiku, mpaka saa 6 watu hufanya shopping, kama soko za Marikiti, maduka zingine zinafunguliwa hata 24 hours. Tungependa kuwashua kwamba tutapatia na salama ya kutosha, na hiyo vijana wote tutaondoa katikati ya jiji letu.
Asante, na nikikutoa kwenye mada nikupeleke katika masuala ya athari za mafuriko kaunti ya Mombasa, labda mmejiandaa namna gani? Maanake hii leo pia tutakuwa tukisema mengi kuhusiana na masuala ya mafuriko kote nchini wa Kenya, baadhi ya wao wameweza kufariki. Kama kaunti ya Mombasa mmejiandaa vipi katika vitengo vya serikali?
Ya kwanza tumekuwa na ile mkutano, ile mimi ni chairman na governor ni co-chair. Tumekuwa na watu wa county government, tumekuwa na waziri wa barabara na tumeongea mengi pamoja na watu ya KeRRA, watu ya KURA, Kenya National Highway kufungua hizo drainage. Pale tumekuwa na tatizo sana ni Links Road. Links Road bado hiyo drainage haijakuwa sawa. Lakini tumekuwa tukichota maji kuiondoa na nafurahi kwamba mwaka hii Mombasa tuko na bahati, lakini tuseme tuko na bahati, bado mvua zinaendelea. Tungependa kuomba watu wetu hasa wale wako kando kando za mto, wale maji na drainage wakuwe chonjo, hatutaki kupoteza maisha hata moja Mombasa safari hii, tuko chonjo kabisa.
Na kwa vile umesema swala la Links Road, tatizo kubwa wakazi wanasema kwamba ni mwekezaji alijenga katika mkondo wa maji, itakuwaje?
Kuna hiyo mambo ya kwamba wakati Quickmart ilijengwa ndio hiyo shida ilitokea, lakini KURA wako on top of things, wanaangalia vile wataweza kufungua hiyo barabara ikuwe wazi. Si kila mwaka tuko na shida ya drainage katika Links Road.
Asante sana Bwana Mohamed Nur ambaye ni kamishna wa kaunti akisema nasi kuhusiana na masuala haya ya usalama pamoja na masuala ya mvua inayoendelea kunyesha. Hata hapa tulipo Rashi, ni kwamba dalili zote zinaonyesha kwamba muda mchache kutoka sasa manyunyu mvua itakuwa inatiririka kisiwani Mombasa. Kwa hivyo tutazidi kuwajuza mengi kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yanajiri katika kaunti ya Mombasa. Kutoka kwangu mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwake Rashid Abdalla kwa taarifa zaidi.
Naam, shukran sana Francis Mtalaki, na pia utamwambia kamishna wakati mwingine kwamba tukiwaondoa mjini tukiwapeleka kule ndani, lazima pia kule kunahitaji usalama sawa na vile ambavyo mji unahitaji usalama. Kwa si kuwaondoa tu, lakini kuhakikisha kwamba maeneo yote yana usalama wa kutosha. Lakini kongole kwa jitihada ambao wamezianzisha, lakini siwe tu ni hapa surani mwa kaunti ya Mombasa, kila sehemu, kila mwananchi anahitaji usalama 100%. Mtazamaji, mbali na yale aliyokuambia Francis Mtalaki ni kwa